Wema. Yaani muda wote ulikuwa chooni tu. Eh?
Au uko unalisha?
Hapana baba.
Mbona kabla mwingi mwanangu? Njoo tule ndizi basi hapa.
Mama, ina maana ushapika?
Hapana mwanangu. Hizi ndizi ameleta babako mdogo Kombola.
Kombola?
Leka nikawamalize. Tenda unani mchuzi. Niweke. Nike kumtsutsi. Ndeke kuwekela. Oshtuka hela. Tenda kweze. Utenda kwe kwa mchungaji. Ah.
Mke wangu. Una nini kwa mtoto?
Hebu tule mume wangu.
Sawa.
Huyo ni utoto tu namsumbua.
Hapana mama, msile za ndizi.
Huyo mtoto mpuuzi eh? Tusile ndizi zina kasoro gani hizi? Eh? Tulivyokuwa na hamu ya ndizi, afu na tuzoe tusile ndizi. Una shida gani wewe? Hebu njoo ukae chini bana, acha masiala yako haya. Mume wangu. Hebu tule hizi ndizi. Achana naye, huyo ni utoto tu namsumbua.
Lazima ameshiba huyo.
Eh.
Emma. Nini unafanya sasa? Unajua kabisa kwamba ndizi ni adimu kama uboba kama wali hapo kijiji. Lakini unazimwaga kweli?
Una shida gani kwani wewe? Eh?
Binti aliyepewa nyota akaona kilicho mbele, kila tukio linalotokea na lile lililopita. Alipotazama watu akajua siri zao, macho yakawata usiku na mchana.
Mume wangu, kwa jinsi njaa ilivyokuwa inaniuma, tayari huyu mtoto ameshanichanganya. Njaa yote imerudi nyuma.
Oh, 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 oh.
Nyota mbaya juu ya paa.
Afadhali nimekutana na wewe hapa. Nilikutamani sana. Wewe kijana, usijione mshindi katika huu mchezo. Kutokana na kile ulichonifanyia pale nyumbani kwako, tena kwenye hadhara ya watu. Wewe kunisukuma mimi mtu mzima na kunidondosha. Afu mwenyewe ukajikutaize tu. Wewe unajiona nani haswa eti? Au kwa kuwa umetoka kwenye hiki kijiji na kuhamia huko mjini ndio unajikuta memba sana? Wewe unajikuta nani haswa? Eti naomba unifahamishe, wewe unajikuta nani kwenye hiki kijiji?
Naomba nisikie mama. Kwenye maisha epuka kusahau vitu vitatu. Kitu cha kwanza, kumsahau mtu aliyekusaidia kwenye shida. La pili, aliyekuacha ukiwa una shida. La tatu, aliyekusababishia shida. Nikisema hivi na maana swala la msiba nyumbani kwetu wewe alikukuhusu.
Sasa nikawa najaribu kufikiri, wewe ni nani unayejipa mamlaka ya kuzuia msiba angalikuwa aliyekufa wewe humjui na hakuhusu? Kwa hiyo nashindwa kukuelewa mamangu. Hivyo hata leo nilipokuona hapa nikahisi utanipita tu, lakini bado umepata ujasiri mwingine wa kusimama na kuongea na mimi tena. Tena kibaya zaidi ulivyokuwa huna haya. Leo tunanisema we mama, nakuomba acha kunifatafata. Unijui sikujui. Kama mna maisha yenu huko mimi simo. Achana na mimi. Utakuwa umenielewa.
Oh. Kumbe ndicho unachojidaia. Nisikilize kijana. Mimi sinaga muda wa kufatafata maisha ya mtu. Nipo na maisha ya kwangu mimi binafsi. Na harakati zangu za kimaisha ndizo ninazozifuatilia. Lakini kwa kuwa wewe unataka nikufuatilie, nitakufuatilia kweli. Utajuta. Tena utajuta maisha yako yote mpaka siku yako ya kufa kwa kile ulichokifanya. Mpumbavu mkubwa wewe.
Kwa jinsi tunavyoona maisha huko kijijini. Kwa hiyo kumsukuma tu na naamua kunifuatilia. Yeye ni nani kabisa? Okay. Acha tuone.
Nyota mbaya juu ya paa, mama alilia hadi sauti ikapwaa. Kwa ploti wanafukuza kivuli changu, wanasema nimebeba kitu cha giza moyoni mwangu.
Vipi? Mbona mbio mbio? Na mbona unaema sana? Kuna nini tena?
Mjomba, kuna tatizo kubwa sana, na mimi nahitajika nikwambie hilo tatizo kabla halijawa kubwa.
Hebu nisikilize. Umeanza hivyo. Unajua fika hapa na matatizo kibao na hayajaisha. Kwa hiyo mmeenda kuzua mengine tena huko. Si ndio?
Wala sijalizua mimi, ila kama nilivyokuambia, nahitajika nikwambie haraka sana,
Wewe kidada kifupi kifupi, hebu njoo nionyeshe choo, nataka kujisaidia.
Anakuhitaji?
kama ulivyomsikia yeye mwenyewe.
Hebu twende. Wezo. Umemhitaji? Eh? Umepata wapi heshima mbovu hiyo? Sina kuuliza. Umepata wapi heshima ya kijinga hiyo? Eti. Na tabia umeanza lini?
Wewe ni nani mwenye idhini ya kunifokea kama baba yangu mzazi? Na nikiwaangalia mnaonekana mna sura za mauaji.
Huyu si Zuu wangu nayemjua mimi. Bila shaka litakuwa ni pepo. Yaani Zuu asinijue mimi kweli? Lakini mbona sikuwa naamka alinitambua? Na aliniita kabisa kwa jina. Imekaje?
Zuu mdogo wangu, umepatwa na nini? Nilitegemea ulivyorudi tutakuwa na furaha na upendo kama zamani, lakini haipo hivyo. Najiuliza umebadilika saa ngapi?
Na kingine sijui nimefikaje fikaje hapa. Sipaelewi. Sasa niacheni niende. Nataka kukaa mbali na nyinyi. Naondoka.
No, unaenda wapi? Unaenda wapi?
Ninapopajua mimi.
Wewe acha kuchezea akili yangu.
Nini? Nini?
Unaenda wapi?
Niachie!
Unaenda wapi?
Naondoka ninapopajua mimi.
Hebu twende ndani. Twende.
Safi sana. Hapo bado. Huyu ni mtoto wangu. Hawezi kuwa mtoto wa mtu mwingine yoyote. Tena ni damu yangu kabisa. Hata kama wewe umezaa na mkeo, lakini mimi ndio mmiliki wa huyu mtoto. Hakuna kunizuia. Na siku atakapokuja kuiona sura yangu huyu mtoto, siongei mengi.
Nyota mbaya.
Nesi Paula, kilichonileta hapa ni kitu kimoja tu. Hivi wewe Nesi, mimi nimekupa dili. Na kama ile dili ilikuwa hulitaki, ni bora tungekaa kimya. Sasa kilichokusababisha ni kitu gani? Kuchukua maneno yote tuliongea pale kumpelekea bosi.
Dr. Kisanga, Waswahili wanasema usipoziba ufa utajenga ukuta. Na mimi sipo tayari kujenga ukuta.
Kwa maana hiyo kuziba ufa kwako ni kuharibia mimi maisha yangu? Au ulichokifanyia mimi kukosa kazi? Unajua mimi na familia inaishije? Watoto wangu watakula nini? Mke wangu atakula nini? Sikiza nikwambie kitu kimoja. Umeshaniharibia kazi. Sasa hivi nipo mtaani na sijui kitu gani nitakifanya mtaani. Leo unajichekelea tu, unaona nimeziba ufa si nini? Umefaidika nini sasa wewe kufukuzwa kazi? Umefaidika nini?
Oh. Kwa ndo unakumbuka sasa hivi. Wewe si uliheshimu kazi zako za mtaani kuliko pale kazini. Kwa hiyo ulitaka mimi unishirikishe ili na mimi niharibu brand yangu, niharibu vitu vyangu nyumbani kwangu. Ningeishije kwa mfano?
Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Tena hiki ninachokwambia ukiweka katika akili yako. Kwanza mimi nina elimu kubwa kushinda wewe. Wewe level yako ya nesi tu. Mimi ni daktari, tena daktari bingwa. Umeniharibia kazi ila haina shida. Ila ni kuahidi kitu kimoja. Hiki ulichokifanya ipo siku utakilipia.
Dr. Kisanga, nilishachagua kukaa mbali na wewe. Kama kilichokuleta ni upuzi wako ule ule, basi naomba uinue hizo ngwando zako Utoke nyumbani kwangu, sitaki kukuona. Toka!
Sawa, mimi naondoka. Ila nikwambie kitu kimoja. Nilichokwambia kiweke akilini mwako. Ipo siku ulichonifanyia kitakugharimu maisha yako.
Nenda mwana kwenda wewe. Unapotezana tu muda hapa. Kazi tamaa tu, unakuja hapa oh nini? Mbwa wewe.
Nyota mbaya siyo yangu peke yangu, walinitega kwenye njia ya mawe na chungu, wakafukua makaburi ya maneno ya zamani, wakanivalisha.
Vipi Shamina?
Safi.
Vipi biashara inaendeleaje hapa?
Biashara ya shemeji iko vizuri. Natoka dada avyoondoka, maendeleo ya biashara yako vizuri kabisa.
Sawa Shemu, natakiwa uwe makini sana katika hii biashara. Toka dada yako alivyoondoka, hii biashara akatuamini sisi. Kwa hiyo unapokuwa makini kwenye biashara kama hii inakuwa ni vizuri, kwa sababu hata mwenyewe atakaporudi akikuta biashara yake imeendelea vizuri, na mimi nitafurahi. Na tunaambia dada yako mwenye mkali mkali huyo, sije kawa kumeingia losi losi za ajabu ajabu hapa akaja akatuwakia.
Kwa hiyo shemeji, sio na wasiwasi, kwa sababu toka dada avyoondoka kila kitu kipo vizuri na hesabu zote zipo kule nyumbani nimekuwekea.
Sawa.
Shemeji, huu ni muda wa kazi na sijazoea kabisa kuona mazingira kama haya.
Usijali shemeji, unajua leo nimeamua tu nipumzike. Kama unavyojua kila siku naenda kazini, kila siku naenda kazini, kwa hiyo nakuwa kuna siku nyingine nachoka. Kwa hiyo nikaona tu leo nipumzike ili niweze kuwa kidogo raia. Si unajua tena shemeji yangu.
Haya, kumbe shida hiyo tu.
Sasa shemu, nikwambie kitu. Kwa sababu leo kidogo niko ofu, naona ungeenda nyumbani nikusaidie tu mazingira hapa. Weka andae msosi kule ili nikija jioni.
Haya shemeji yangu.
Basi sawa.
Oh, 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 oh. Binti aliyepewa nyota akaona kilicho mbele, kila tukio linalotokea na lile lililopita. Alipotazama watu akajua siri zao. Macho
Wewe hujui kusalimia? Mbona umevimbiana tu? Au tumechangia mume? Sinaongea na wewe.
Bibi, siwezi kumheshimu mtu asiweza kuniheshimu. Ba mdogo, nimekuja hapa kwa ajili yako. Naomba uache hayo mambo unayoyafanya. Umenielewa?
Wema, hiyo adabu gani? Yaani babako alivyokuwa mpumbavu mpumbavu, na wewe mtoto unataka kufuata upumbavu wa babako, si ndio? Wewe hujui babako mdogo? Mtoto mbona unadharau kubwa sana wewe? Yaani unashindwa kumheshimu babako mdogo, unamwongelea upumbavu, hauna miguu wala kichwa, si ndio? Ndio alivyokufundisha babako.